Siku ya 15 ya mwezi Septemba mwaka 2025 imetukutanisha nawe katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI. Leo ni siku ya demokrasia duniani, huku dunia ikijitahidi katika kuhakikisha kwamba kila sehemu inakuwa sawa na yenye haki katika utawala wa kidemokrasia. Bado tafsiri ni ile ile, utawala wa watu zaidi. Ndio unaweza kusema kwamba tafsiri ya rais kabisa, serikali ya watu, kwa manufaa ya watu, watu wenyewe wakiwa wameweka madarakani serikali hiyo ya kidemokrasia. Jina langu ni Bernard James, karibu sana katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Nitakuwa nawe mpaka hapo saa 3 kamili. Baadaye nitakuwa na Bwana Abbas Kothema ambaye ni kaimu meneja wa leseni za biashara kutoka BRELA. Tuweza kuangalia mengi ya kutoka huko BRELA. Lakini saa 2 kamili nitakuwa na mjadala wangu mwingine tukiangalia siku ya kimataifa ya demokrasia leo, wakati Tanzania ikijiandaa kupiga kura ya kumpata diwani, mbunge na rais Oktoba 29. Je, demokrasia ipoje nchini Tanzania? Karibu sana na tupate ujumbe mfupi. Nitakaporejea nitakupitisha walau kwenye habari mbili tatu na kisha tutaangalia magazetini kuna nini. Karibu. Asante mtazamaji, yapo mengi ambayo kwa siku ya leo tumekuandalia. Ni kuombe tu niandikie ujumbe wako mfupi na namba yetu ni 0763 74 92 86. Kwa kuanza basi tuna haya yaliyojiri ndani ya habari. Tuangalie kwanza taarifa hii.
Hakika haya ni zaidi ya mapenzi na mahaba ya wanakigoma kwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan wakati akihitimisha kampeni za uchaguzi kwa mkoa wa Kigoma kwa kufanya mkutano mkubwa katika uwanja wa Bandari Kavu Ntove Kigoma mjini, ambapo maelfu ya wakazi wa mkoa huo wamefurika kumsikiliza.
Tumejidhatiti kuunganisha mkoa huu kwa njia zote, yaani barabara, anga, reli na njia ya maji. Tayari maboresho ya uwanja wa ndege kama ilivyosemwa hapa yanaendelea, njia tayari imeanza kutumika na jengo linaendelea kujengwa. Kwenye reli, Kigoma ni sehemu muhimu ya reli ya kisasa ya SGR, kwani kuna vipande viwili, kipande cha 6 Tabora Kigoma na kipande cha 7 cha Uvinza Musongati. Baada ya kufika hapa Kigoma, reli hii itakwenda Burundi na hatimaye mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aidha, tunajenga meli 4 kwenye bandari ya Karema, ambapo moja imekamilika na nyingine 3 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Matarajio ni kwamba meli hizi zitakapokamilika zitahudumia Tanzania na nchi jirani za DRC, Zambia na Burundi.
Aidha, Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza kuwa Tanzania inakwenda kujitosheleza katika uzalishaji wa mafuta ya kula kupitia zao la mchikichi kwa kuanzisha kiwanda cha kuchakata mafuta ya kula kutokana na zao hilo, huku akibainisha kuwa anakusudia kuvutia wawekezaji wengi katika mkoa wa Kigoma ili kuchochea shughuli za kiuchumi na biashara.
Serikali mkitupa ridhaa, tunapoendelea mbele tunakwenda kujielekeza kwenye kilimo cha michikichi kwa nguvu kubwa ili tupate malighafi nyingi na tuweze kuvutia kiwanda cha kuchakata chikichi na kutengeneza mafuta hapa nchini, mafuta kutokana na chikichi hapa nchini.
Mkoa wa Kigoma katika kipindi cha miaka 4 imebahatika kupata trilioni 11.4 za maendeleo, ikiwemo utekelezaji wa miradi mbalimbali, kama unaweza kushuhudia mradi huu wa reli ya SGR ambao utaunganisha Tanzania na nchi za jirani. Pindi utakapokamilika mradi huu utasaidia sana kusisimua shughuli za kiuchumi na biashara.
Asilimia 95 ya kata zote katika jimbo la Kigoma mjini yana maji safi na salama.
Anajua kutuenzi vizuri, anatusaidia sisi wakina mama, tunamshukuru sana.
Ni mwadilifu, anajituma na anawapenda wananchi wake.
Wahenga walisema penzi ni kikohozi, katu huwezi kulificha kamwe. Hali hiyo imejitokeza baada ya kada mwandamizi wa chama cha ACT Wazalendo Saidi Bakema kukihama chama chake na kujiunga rasmi na CCM, akidai kuwa chama kile hakina mwelekeo na kwamba amevutiwa na sera na maendeleo yanayofanywa na CCM. Hata hivyo, baada ya kupokelewa, Dr. Samia Suluhu Hassan amemkabidhi kadi ya CCM na mavazi ya chama hicho.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hivi ndivyo Daktari Samia Suluhu Hassan anahitimisha kampeni zake hapa mkoani Kigoma, na sasa ni uelekeo visiwani Zanzibar kwenda kusaka kura na ridhaa ya wananchi aweze tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikiripoti kutoka mkoani Kigoma, mimi ni Adam Luhomwa wa Star TV.
Naam, asante sana Adam Damian. Mtazamaji, tuangalie habari nyingine kama tulivyokuandalia kutoka katika kipindi hiki cha TUONGEE Asubuhi.
Ni katika uzinduzi wa kampeni za chama cha Makini ambapo mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya chama hicho Ameir Hassan Ameir ameahidi maisha bora kwa kila Mzanzibari.
Kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar atapata posho ya shilingi 500,000 kila mwisho wa mwezi. Kuna wale wanaosema haiwezekani. Kama hawawezi, tarehe 28 kura ya mapema, tarehe 29 mtilieni kura Ameir Hassan Ameir, halafu muone. Na niwaambie Wazanzibari mnaonisikiliza kupitia vyombo mbalimbali vya habari, shilingi 500,000 itakuja baada ya miaka 5. Mkinichagua tena kila mwisho wa mwezi shilingi milioni 1. Sasa
Aidha amesema kwa wale wote waliofanya ubadhirifu serikalini atataifisha mali zao.
endapo wananchi wa Zanzibar mtanichagua, kitu cha kwanza nakwenda kukisimamia wale wote ambao tutagundua walikuwa wezi wameiba serikali hii, tunawafilisi mali zao.
Akimwombea kura mgombea wa urais wa Zanzibar Ameir Hassan Ameir, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha Makini Constantine Kibondo anaelezea mambo muhimu matatu watakayoyazingatia watakapopata ridhaa ya wananchi wa Tanzania kuongoza nchi ambayo ni elimu, afya na kilimo.
Tunakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya kiviwanda. Tunakwenda kuajiri vijana wetu wa kutosha, na ndio maana tumesema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Constantine Kibonde tutatoa ajira milioni 1 kila mwaka, kila mwaka.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa chama cha Makini Fahmi Khalfan Abdullah anasema watakapopewa ridhaa na Watanzania watafuta bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya Zanzibar na Tanzania bara na kuanzisha bodi mpya ya ufadhili wa elimu ya juu. Lengo ni kuwapunguzia mzigo wa madeni vijana wanaomaliza masomo yao.
Endapo sisi tutapata ridhaa, hii sheria ya uanzishwaji wa hizi bodi tunaenda kufuta na tutaanzisha sheria ya uanzishwaji wa bodi za ufadhili wa elimu ya juu, ili huyu mtoto wa mnyonge anapoenda kumaliza shahada yake ya kwanza asiwe anawaza kwenda kulipa deni.
Kampeni ya chama cha Makini itaendelea katika majimbo mengine kuwanadi wagombea wao wa ngazi zote, ubunge, uwakilishi na udiwani. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Asante sana Abdalla Pando. Mtazamaji, basi hivyo tunavyohitimisha yaliyojiri ndani ya habari. Nakumbusha tu kwamba katika mjadala wetu mkuu kwa siku ya leo tutaangazia siku ya demokrasia duniani, lakini muda sio mrefu nitakuwa naye Bwana Abasi Kothema ambaye ni kaimu meneja wa leseni za biashara kutoka BRELA. Tupate ujumbe mfupi na kisha tutaanza mjadala wetu wa kwanza.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri, ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri, Tanzania, sweet Tanzania, taifa la Tanzania, taifa la Tanzania, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI, na kama nilivyofahamisha tutaanza na mjadala mfupi, na nimekuambia kwamba nitakuwa na Bwana Abbas Kothema ambaye ni kaimu meneja wa leseni za biashara kutoka BRELA. Tujue BRELA ni nini, huduma zake ni zipi, hawa mabwana wapo Mwanza kwa hivi sasa, kuna nini cha zaidi ambacho anakifanya, lakini vivyo ni maeneo gani ambayo wametoa elimu katika mkoa wa Mwanza, lakini mipango ya baadaye ni ipi? Jina langu ni Bernard James na karibu tuweze kusonga pamoja katika awamu hii ya pili ya kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Po Mwanza sasa ni kama majuma mawili eh?
Ndio, kama wiki mbili.
Okay.
Ndio.
Unaionaje Mwanza?
Mwanza ni sehemu nzuri. Mwanza kuna vyakula vingi. Tunashukuru watu wakarimu.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Walau hata zile foleni za upande wa pili kule huku sio nyingi sana.
Ya, huku sio nyingi sana. Ya,
Ukipanga mtu basi mnakutana kwa wakati mwafaka kabisa.
kabisa.
Sawa, karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Na mtazamaji, huyu ndo Bwana Abbas Kothema ambaye ni kaimu meneja wa leseni za biashara kutoka BRELA. Tufahamu kwanza BRELA ni nini kwa ufupi, karibu.
Asante sana. BRELA ni wakala wa usajili wa biashara na leseni, Business Registration and Licensing Agency.
Ndio, ndio. Ndio.
BRELA ni wakala kama wakala zingine wa serikali, ilianzishwa mwaka 97 kwa sheria ya wakala na ikaanza kutumika rasmi mwaka 99.
Ndio.
Na kazi kubwa za BRELA au shughuli kubwa za BRELA, BRELA tunasimamia sheria sita.
Ndio.
Kwanza ni sheria ya usajili wa kampuni. Kampuni kama unaojua ni muunganiko wa wanahisa kuanzia wawili mpaka 50.
Ndio.
Kwa hiyo makampuni yote unayaona limited company, kuna zile ambazo kampuni za kigeni na kampuni ambazo zinamilikiwa na serikali, zote zinasajiliwa BRELA.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa katika kusajili, ili uweze kusajili kampuni ni vizuri kwanza wanahisa wawe na TIN number, lakini vile vile wawe na NIDA, na kama ni wanahisa ni wageni basi wawe na passport, pasi za kusafiria.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tunasimamia sheria ya usajili wa majina ya biashara. Hii majina ya biashara yako aina kuu tatu.
Ndio.
Kwanza kuna majina ya biashara ambayo yanamilikiwa na mtu binafsi. Mfano mimi naitwa Abbas Kotema, naanzisha biashara inaitwa Kotema Enterprises. Kwa hiyo ile Kotema Enterprises lazima isajiliwe. Kwa hiyo sasa unaweza likamilikiwa na mtu mmoja.
Ndio.
Lakini vile vile kuna majina ya biashara yanaweza yakamilikiwa kwa ubia au partnership, kuanzia watu wawili mpaka watu 20.
Ndio.
Lakini pia kuna majina ya biashara yanamilikiwa na kampuni au taasisi mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo yako aina tatu. Na ili uweze kusajili jina la biashara ni rahisi sana. Kwanza lazima ujiunge katika mfumo wetu wa mtandao wanaitwa Owner Registration System ORS, ambapo utatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA. Utajisajili. Baada ya hapo lazima uwe na namba ya simu na barua pepe. Utatengeneza akaunti yako na baada ya hapo utasajiliwa. Lakini ada ya usajili ni 20,000 tu.
Ndio.
Lakini vile vile tunasimamia sheria ya intellectual property au wanasema nembo za biashara na huduma.
Ndio. Ndio.
Umeona, kwa bidhaa zinazozalishwa lazima zinakuwa na nembo ambayo inatambulisha sokoni. Kwa hiyo ile nembo BRELA ndo tunasajili.
Ndio.
Sasa na usajili wa nembo ni rahisi sana. Ada yake ni 130,000, ambapo kwa mara ya kwanza utalipia 65, alafu itapita katika mchakato wa kupitishwa, lakini baada ya hapo itatangazwa ndani ya siku 60 mpaka 90.
Ndio.
Basi ile nembo kama ikipitishwa, hakuna mtu aliyepinga sokoni kwamba kuna mtu anamiliki mtu mwingine, basi utalipia 65, na baada ya hapo hiyo nembo utakuwa unaitumia wewe kwa muda wa miaka yote ya maisha yako, kwa sababu ile ndio inakutambulisha wewe sokoni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya hapo, kila baada ya miaka 10, miaka 7 ya mwanzo utalipia 35,000, na kila baada ya hapo kila baada ya miaka 10 utakuwa unalipia shilingi 35,000 peke yake. Kwa hiyo hiyo nembo inakuwa ni yako, inakutambulisha sokoni.
Okay.
Lakini pia BRELA tunasimamia, tunatoa hataza. Hii ni sheria nyingine. Huu ni uvumbuzi. Kuna watu wanavumbua vitu mbalimbali vya teknolojia ambavyo vinakuja kusaidia kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Sasa ule uvumbuzi ya BRELA ndo tunatoa vyeti vyake, na uvumbuzi huu una gharama yake ni ndogo sana.
Ndio.
Kama mtu, nia yetu sisi ni kuwalinda wavumbuzi, lakini ukisha ona kwamba ile umevumbua, unakuja BRELA, tutaangalia kama ule uvumbuzi unakidhi vigezo, basi na ada ya usajili ni 12,000 na itatangazwa ndani ya siku 90, na baada ya siku 90 utaweza kulipia tena 10,000, kwa jumla ni kama 22,000.
Ndio. Okay.
Na baada ya hapo mwaka wa kwanza utalipia shilingi 4,000 ada ya kumiliki ule ubunifu wako, lakini kila baada ya hapo itaongezeka shilingi 1,000. Na ubunifu huu sio wa maisha, huu ni kwamba baada ya miaka 20 ya ubunifu, basi ule ubunifu utarudi kwenye jamii, sio kwamba tena utakuwa ni wako moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tunasajili viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Tunasajili viwanda vidogo na vya kati, na tunatoa vyeti vya usajili wa viwanda vidogo na vya kati.
Ndio.
Viwanda vidogo na vya kati ni vile ambavyo vinaanzia mtaji kuanzia chini kabisa mpaka milioni 100. Tunasema ni viwanda vidogo na vya kati.
Ndio.
Kwa hiyo ada ya usajili kabisa ndogo kabisa, labda kwa mfano mpaka milioni 5, usizidi milioni 5 ni 10,000.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo viwanda vyote vidogo vinatakiwa visajiliwe BRELA, lakini vya kati. Lakini pia tunatoa leseni za viwanda vikubwa.
Ndio.
Hivi ni vile ambazo na mtaji kuanzia zaidi ya milioni 100 kwenda juu.
Ndio.
Kwa hiyo tunatoa leseni za viwanda vikubwa. Kwa hiyo ni vizuri sasa wale wenye viwanda vikubwa nao wakawa wanahakikisha kwamba wanapata leseni kabla hawajaanza kufanya utaratibu wa kuendesha viwanda vyao. Lakini pia tunatoa leseni za biashara kundi A. Leseni za biashara, leseni ya biashara ni kibali kinachotolewa na serikali kwa mfanyabiashara anayefanya biashara halali. Lakini sasa leseni hii ya biashara inasimamiwa na sheria ya leseni namba 25 ya mwaka 72, lakini leseni hii inasimamiwa na mamlaka mbili.
Ndio.
Kwanza inasimamiwa na BRELA chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia inasimamiwa na halmashauri zote chini ya TAMISEMI.
Ndio.
Lakini kwa upande wa BRELA sisi tunasimamia, kuna makundi mawili ya leseni. Kuna kundi A.
Ndio.
Kwa hiyo BRELA tunasimamia leseni za kundi A ambazo zina sura ya kitaifa na kimataifa. Mfano, mtu anataka kuagiza vitu kutoka nje, anataka kupeleka vitu kutoka kwenda nje, anataka kufanya uzalishaji mkubwa wakati, lakini vile vile shughuli za kibenki na kadhalika.
Ndio.
Lakini mfano mwingine ni shughuli za ukopeshaji mdogo. Sawa. Lakini zile za kundi B zenyewe zinasimamiwa na halmashauri hazina sura hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na leseni ya halmashauri hii huwezi kuitumia kwenye halmashauri nyingine, ila leseni ya BRELA unaweza kutumia ikiwa imebeba jina la BRELA kwenye halmashauri nyingine.
Okay.
BRELA tuko Mwanza, tumekuja.
Na mtazamaji, kimsingi ni kwamba nimetoa nafasi kwa Bwana Abasi aweze kueleza kwa kina BRELA ni nini, majukumu yake ni yapi, lakini pia baadhi ya huduma ambazo BRELA inazo.
Yes.
Nitaka kufahamu kwanza, kabla sijaangalia ni kwa nini mpo Mwanza, nitaka kufahamu kuhusiana na ni kwa nini Wananchi wanatakiwa wasajili vitu vyote kwa ufupi ambavyo wamevieleza. Karibu.
Nashukuru sana. Kuna faida kubwa sana kubwa kubwa ya kurasimisha biashara zako.
Ndio. Ndio.
Kwanza unatambulika, kwanza unakidhi vigezo vya kisheria kwamba unafanya biashara kwa kufuata sheria.
Ndio.
Vile vile inakusaidia wewe kutambulika kwenye soko, inakupambanua wewe sokoni, unakuwa unajiamini kwamba biashara yangu imesajiliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia unaweza kupata huduma mbalimbali katika taasisi za kifedha, mfano kufungua accounts, lakini pia kupata mikopo mbalimbali.
Ndio.
Lakini pia inakusaidia wewe kuweza kupata tenda mbalimbali za serikali na taasisi binafsi. Hizo ni baadhi ya faida ambazo zinakusaidia. Lakini vile vile madhara gani ambayo mtu unaweza kuyapata kwa kuto kurasimisha biashara yako?
Ndio nitaka pia kuuliza swali jingine tu. Baada ya kujua faida ya mtazamaji, ni vyema pia ukafahamu kuna hasara zipi utazipata endapo hautarasimisha biashara zako ama huduma zako. Karibu.
Asante sana. Biashara, kuto kurasimisha biashara ni kosa kisheria kwanza. Mfano tumepita sehemu nyingi sana, so Mwanza peke yake, Tanzania nzima tumekuta kuna baadhi ya watu wanatumia majina ya biashara ambayo hajasajiliwa kisheria.
Ndio.
Sasa athari zake ni zipi? Kwa mfano, au kuna wengine tumekuta wanatumia nembo za biashara zao ambazo hazijasajiliwa.
Ndio.
Athari ni zipi? Unaweza kukutana na mtu ambaye ni tayari anatumia ile nembo kwenye biashara zake na anapata faida, alafu wewe umechukua ile nembo ukaibandika kwenye biashara yako na ukawa unaitumia, sasa unanufaika wewe.
Ndio.
Kwa hiyo athari zake ni kwamba inaweza kapita siku yule mwenye nembo au mwenye jina la biashara akapita maeneo hayo akaliona na akakushtaki.
Ndio.
Akikushtaki anaweza kudai pesa yoyote mahakamani, na mwisho wa siku itakuwa ni hasara kwako. Kwa sababu umeweza kunufaika kwa muda mrefu, naomba nilipe milioni 5, milioni 10. Sasa hebu jiulize, na hali ilivyo ya uchumi ngumu, unaambiwa ulipe milioni 5, ni hasara kubwa sana.
Tayari mtu ameshapata hasara.
Kwa hiyo ni vizuri sasa unapoanzisha biashara yako, nenda kwenye mamlaka husika, nenda njoo BRELA, hata waweza kufika kwenye halmashauri ukaulizia jinsi gani ya kurasimisha biashara yako, watakuelezea vizuri na utasajili na kurasimisha biashara yako vizuri, au nembo ya biashara. Au kuna wale ambao wengine unakuta wanafanya biashara bila kuwa na leseni ya biashara halali. Inaweza kuwa ni leseni ya biashara kundi A ambayo inatolewa na BRELA, au na wengine wanatoa wana leseni ya biashara za kundi B ambazo zinatolewa na halmashauri. Sasa unakuta afisa biashara anakuja kukuta kwamba huna leseni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna athari, anaweza kupigwa faini. Umeona? Sasa kwa nini upigwe faini? Ile pesa usiitumie kwenye mambo mengine. Kwa hiyo ni vizuri ukarasimisha biashara yako.
Sawa. Mtazamaji, nipo na Bwana Abbas Kotema ambaye ni kaimu meneja wa leseni za biashara kutoka BRELA, akitoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na majukumu mbalimbali ambayo wakala huyu anafanya nchini Tanzania. Mpo Mwanza, hebu niambie sasa ni kitu gani ambacho mmekuja kukifanya hapa jijini Mwanza? Karibu.
Asante sana. Mwanza tumekuja kushiriki katika michezo ya Shimiwi ambayo inafanyika katika viwanja vya CCM Kirumba na baadhi ya viwanja vingine, lakini sisi tumepiga kambi pale kwenye viwanja vya CCM Kirumba kwa ajili ya kutoa elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakati watu wanaendelea na michezo, sisi wale wale wana michezo ambao ni watumishi wa umma na wakazi wa Mwanza na vitongoji vyake na wakazi wengine wa mikoa karibu wanakuwa wanapata nafasi ya kuja kupata huduma ya huduma zinazotolewa na BRELA.
Ndio. Wanakuwa wanapata elimu. Ndio.
Kwa hiyo tumepata bahati, watu tunawapa elimu na wengine tunawasajili. Kwa hiyo kazi kubwa tuliokuja ni kwa ajili ya kutoa elimu na kuelezea dhana halisi ya kurasimisha biashara.
Na ni maeneo gani hasa ambayo kwa hapa Mwanza pengine mmefanikiwa kutoa elimu kuhusiana na hiki ambacho nakisema?
Asante sana. Kwanza tulibahatika kutoa elimu katika ilikuwa ni maonyesho ya waandaaji wa keki kanda ya Ziwa, ambapo tulipata nafasi katika mkutano wao ule, maonyesho yao, tulienda tukatoa elimu, tukaelezea umuhimu wa kurasimisha biashara zao, na tukapata nafasi ya kusajili baadhi na wengine wanaendelea kusajili.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia tumeweza kutoa elimu katika soko kuu la mjini Mwanza, Soko kuu. Kwa hiyo tumepita katika soko na kuwaelezea wananchi kwa nini wafanye biashara, kwa nini wasajili biashara zao.
Ndio.
Kwa hiyo mwitikio ni mzuri sana. Lakini pia tumeweza kwenda katika halmashauri, tumeongeza, tumejaribu kujitanua, tumeenda kwenye halmashauri ya wilaya Sengerema, nako tumeweza kutoa huduma na kuwapitia baadhi ya wafanyabiashara katika ofisi zao, lakini mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, tumeweza kuwasajili na kuwaelezea.
Ndio.
Lakini pia tumeweza kufika katika halmashauri ya Magu, katika kata ya Kisesa, tumeenda pale, tumeenda kuwasajili, tumetoa elimu na watu wengi wamejisajili.
Ndio.
Kikubwa kabisa tumeweza kuona kwamba elimu inahitajika.
Maanake nitaka kuuliza hicho, pengine mmeona nini kutoka kwa hawa wote ambao mmewafikia mkawapatia elimu?
Kwanza tumegundua kwamba taasisi za umma ikiwemo BRELA tunahitajika sana twende katika hizi halmashauri.
Ndio.
Kule ndo unakutana na wafanyabiashara, unakutana na wengi wanahitaji sana kurasimisha biashara, wana changamoto mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo ukifika kule, kwa mfano, kuna watu ambao walisajili kampuni zao zamani, walikuwa hawawezi jinsi gani ya kuweza kuwasilisha mezania au annual return, lakini vile vile walikuwa wanataka kufanya mabadiliko mbalimbali. Lakini kuna watu walisajili majina ya biashara wakawa wameyaacha. Lakini tukifika pale tulikuwa tumejaribu kuwasaidia jinsi ya kuingia kwenye mfumo na tukawaelekeza na tukaweza kuwasaidia, na sasa hivi wameweza kulipia na wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo ziara yetu imekuwa ni nzuri sana.
Sawa. Na wanaokutazama kwa hivi sasa unawashauri nini kuhusiana na hii elimu ambayo hapa pia ni sehemu ya kutoa elimu wananchi?
Asante sana. Kwanza mimi natoa rai kwa Watanzania wote, kwanza warasimishe biashara zao, wasifanye biashara kiholela. Hiyo ni kosa kisheria. Unajua, unaweza kuwa unafanya umejificha, lakini ipo siku utaonekana. Serikali na mkono mrefu.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa ni vizuri ukarasimisha biashara yako. Ni vizuri vile vile taasisi za umma tuwafate wananchi kule walipo, wana shida nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri tukawafata, tukawahudumia, tukawarasimisha na kutoa huduma mbalimbali. Lakini pia nitoe rai, kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaibiwa sana. Wanaibiwa kwa mantiki gani? Unakuta wanapewa, kwa mfano tumegundua kuna baadhi ya wafanyabiashara wanafanya biashara wakiwa na leseni fake ambazo zimegushiwa.
Ndio.
Sasa ili kuepuka hilo, hata kama kuna mtu anakusaidia, hakikisha kwamba unamwambia naomba control number. Pesa au ada zote za serikali zinalipwa kupitia control number.
Ndio.
Mtu asikwambie nipe pesa ya ada, si na ya usajili, si na nini nitafanya mimi. Hapana. Yeye akusaidie, lakini mwisho wa siku akupe control number ulipie. Lakini pia ili kuondokana na hilo, ukiwa na shida yoyote unaweza kuwasiliana na BRELA. Sawa. Kwa mfano tuko kwenye mitandao ya kijamii Instagram, ukiingia pale ukiandika message yoyote tunakujibu hapo hapo. Ukienda Facebook tupo, ukienda Twitter tupo. Kwa hiyo ukiwa na shida yoyote unaweza kutupata. Karibuni sana BRELA.
Mpo mpaka lini hapa Mwanza?
Hapa tupo mpaka tarehe 16.
Mpaka tarehe 16 kesho.
Maana Jumanne tulikuwa kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 16. Lakini hata hivyo BRELA tutakuwepo kwenye maonyesho ya madini Geita.
Okay.
Kwa hiyo kwa watu ambao wanahitaji tena kwenda kupata huduma zetu wanaweza kafika Geita. Lakini pia tumewapa namba zetu na za simu kwa wale ambao walipata kupata namba zetu. Lakini hata hivyo naweza nikataja hata namba yangu mkitaka kuipata na namba ya taasisi mnaweza mkatupata. Unaweza ukaifikia BRELA pamoja na huduma za kijamii ambazo mitandao ya kijamii unaweza kutupitia kupitia na jumlisha 25 namba ya simu 2255 22 22 12 800.
Irudie tena na mtazamaji, sasa ufuatilie kwa makini mawasiliano haya ili utakapohitaji kuweza kufanya usajili uwe na urahisi. Tafadhali rudia tena hiyo namba.
Unaweza kutupata kwenye namba alama jumlisha 255 22 22 12 800. Lakini na yangu binafsi kama kaimu meneja wa leseni naweza nikatoa namba yangu ni 0659 552 552.
Sawa, itaje tu.
Kwa hiyo tupo tayari kukuhudumia muda wowote, tupigie. Na BRELA ni lango la biashara.
Hebu rudia tena mtazamaji, natamani na nataka ufanye hivyo, uisikilize kwa makini namba hii tena ya mheshimiwa hapa, ili utakapompigia simu, kwa sababu leo hapo lakini kesho watakuwa wakiondoka Mwanza sasa na kurejea kwenye majukumu mengine ya kawaida, si ndio?
Ndio,
Lakini bado unaweza ukauliza lolote lile akakufahamisha kwa ajili ya huduma za BRELA. Naomba urudie tena namba ya kwako.
asante. Kwa namba yangu ni 0659 552 552 au 0767 140 727, au piga namba direct line, namba moja kwa moja unaipata mezani, jumlisha 255 22 22 12 800. Lakini pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii. Ukienda kwenye Instagram andika BRELA utatupata, Twitter utatupata BRELA, Facebook utatupata BRELA. Kwa hiyo tuko tayari kukuhudumia muda wowote. Ukitutumia message, ukitupigia simu, tutakuhudumia. Karibu sana.
Sawa, kuna lolote lililosahaulika pengine tuweze kuhitimisha maongezi yetu haya?
Asante sana. BRELA tuna ofisi Dar es Salaam na Dodoma, lakini vile vile tuna mpango wa kusogeza huduma karibu na wananchi.
Ndio.
Kwa karibuni sana BRELA ili muweze kurasimisha biashara zenu. Asante sana.
Sawa, mtazamaji, basi katika kipindi mahususi kabisa nilikuwa na Bwana Abbas Kotema ambaye ni kaimu meneja wa leseni za biashara kutoka BRELA. Ameeleza mengi ambayo BRELA inayofanya, lakini kikubwa zaidi ameacha mawasiliano yake hapa. Kwa hiyo amekufahamisha pia faida za kurasimisha na kusajili biashara pamoja na kitu ambacho unakifanya, na vile vile ameeleza hasara ambazo unaweza ukazipata endapo hautafanya hivyo. Kwa hiyo tumia wasaa huu kuweza kumpigia simu, kuweza kumwandikia ujumbe wako mfupi, uweze kumuuliza haya na yale, ili mwisho wa siku usije ukapata hasara mbalimbali. Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu, na wakati mwingine pia karibu sana hapa kuweza kuyasema mengi tu umeweze kuyafahamu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Star TV. Mmekuwa wadau wazuri sana katika kufikisha elimu kwa jamii na tutaendelea kushirikiana.
Ndio. Sawa.
Asante sana.
Basi mtazamaji, tunahitimisha hivyo maongezi yetu ya kwanza. Baada ya ujumbe mfupi nitarejea hapa kufahamisha kwenye biashara pia kuna nini kwa siku ya leo.
Kipindi chetu cha jamii na mazingira, kipindi ambacho tunapata fursa ya kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala ya kimazingira, lakini tunapata kufahamu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira yetu.
Kwamba unavyochafua mazingira, unavyotupa taka ovyo, unaenda kutoa athari kwa kiumbe kingine ambacho kile kiumbe kingine kina umuhimu pia kwako wewe.
Taka za kielektroniki, tukisikia taka za kielektroniki, nini ambacho tunaweza tukajifunza au tukaelewa, tunaelewa nini?
Na yoyote pia atakayotupa hapa taka basi yani achukuliwe hatua kali ya kisheria.
Wale watu ambao wanajenga aidha juu ya mlima au pembeni kabisa ya mlima, sheria katika upande huu ya mazingira iko vipi?
Elektroniki nyingi sana, simu zetu, kompyuta na vifaa vingi vya elektroniki bado vina mercury.
Kwa hiyo hayo ndio maji taka yale ambayo yanatokana na matumizi yaliyokwisha fanyika kwenye shughuli za kibinadamu.
Na hata pia watu wazima wapo ambao hawaelewi nini maana ya taka.
Namna gani mnaona jinsi ya kuweza kutengeneza miundombinu ambayo itachakata hayo maji kuyarejesha katika mazingira ambayo yanaweza kutumika tena katika jamii.
Kifaa chochote cha umeme au cha kielektroniki kikishaisha muda wake, basi kinakuwa ni taka ya kielektroniki.
Kupunguza ukataji wa miti, matumizi ya kuni, matumizi ya mkaa ambayo kwanza yanaharibu mazingira, lakini yanaharibu afya za watumiaji.
Sasa hivi bahari inapoanza kuongezeka kina na kuanza kurudi kule ilikotoka, uharibifu unakuwa ni mkubwa.
Ndiyo, ni mazingira. Usikose kutazama kipindi cha Jamii na Mazingira, kipindi ambacho utapata fursa ya kutazama kupitia hapa hapa Star TV.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Ndio. Cheza hivyo hivyo.
Wow! Angalia sare zao ziko poa sana. Hivi ndivyo ulivyo mchezo wa magongo. Kunja magoti, jivute kwa mbele, macho mbele. Kunja magoti, macho mbele.
Yuko uwanjani.
Ni yeye. Shanji, mwanangu yupo uwanjani.
Mtaalamu wa mchezo wa mgongo wa barafu yuko hapa.
Usinifuate tu. Angalia hatua zangu.
Sokoni kuna nini, mtazamaji? Ni kipengele katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Bado upo nami Bernard James. Tuangalie sokoni kuna nini. Ni ufugaji wa kuku.
Wafugaji zaidi ya 300 wa kuku na samaki kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wamekutanishwa jijini Mwanza katika semina ya kuwapa elimu ya kuwajengea uwezo wa kufuga kwa tija. Mtaalamu wa mifugo kutoka Trouny Nutrition Tanzania, Joseph Jokim, amesema lengo ni kuona kila mfugaji anatumia elimu ambayo imetolewa kuleta mabadiliko chanya katika ufugaji.
Tunaendelea kupambana kuhakikisha kila Mtanzania anayefuga anafuga kwa tija na anapata faida kutokana na ufugaji. Ufugaji ni biashara, ufugaji wa mazoea sasa umekwisha. Lazima tuweze kuhamasishana sisi kama wataalamu wa mifugo, hatutachoka kuwaunga mkono wafugaji wetu ili waweze kufuga kwa tija.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Ufugaji Kanda ya Ziwa UWAU, Madaraka Mchunguzi, na baadhi ya washiriki wa semina hiyo wamesema elimu hiyo imetolewa muda sahihi na kuomba iwe endelevu.
Tunaomba pia wafugaji ambao hawajajiunga na UWAU wajiunge. Hii ni kanda ya Ziwa ambayo inahusisha Bukoba, Geita, Kahama, Shinyanga na Mara. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano.
Na nilikuwa sizingatii maji na vifaa vya kutumia kwa kuku, lakini baada ya mafunzo haya sasa hivi nina uwezo wa kuku wangu kuwatunza vizuri, wakaishi mazingira safi na banda likiwa safi.
Ufugaji wa kisasa katika utafutaji wa masoko, katika utafutaji vifaa tiba, jinsi ya kuwatibu kuku, kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Na elimu tuliyoipata itatupa nafasi kubwa sana katika zima la ufugaji wa kisasa na ufugaji wenye tija.
Kwa upande wake, daktari wa wanyama kutoka Bodi ya Nyama Tanzania, Msomi Antoni, amesema kuwa wanayo mikakati kwa wafugaji, huku mtaalamu kutoka Kibo Botrus, Jonas Tungi, akisema wako tayari kuwasaidia wafugaji.
Tengeneza mazingira pamoja kushirikiana ili kuhakikisha hata mwenye kuku 100, mwenye kuku 200, mwenye kuku 300 anapata eneo sahihi la kuchakata mifugo yake, na tutengeze mnyororo wa pamoja wa kwamba soko linapatikana wapi, ili watu wote sasa tuanze utaratibu wa kuhakikisha upatikanaji wa kuku unakuwa ni kwa lengo la pamoja na soko na bei inapangwa kwa pamoja na kudhibiti uchinjaji holela ambao sasa hivi ni changamoto.
Wafugaji ili waache kufuga kimazoea, wafuge kwa tija, wafuge kwa faida. Tumekuja tukishirikiana na Amsterdam Group ambao ni wataalamu na madaktari wapo kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji.
Upande wetu sisi tunaona mafundisho haya ya leo ni ya muhimu sana kwa sababu yanamsaidia mfugaji Kuweza kupunguza gharama zake katika ufugaji ambao anaofanya.
Semina hiyo imeandaliwa na wadau wanaojihusisha na uuzaji, usambazaji wa pembejeo bora za kilimo na ufugaji Amsterdam Group kwa kushirikiana na Umoja wa Wafugaji Kanda ya Ziwa WAU. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Kesho nitajitahidi niwalike katika kipindi hapa kuja kupa elimu ya kina kuhusiana na masuala kadha wa kadha ya ufugaji wa kuku, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo yanatija kiafya lakini pia kimaendeleo ni ufugaji wa kuku. Mtazamaji, basi tukiwa tumehitimisha hivyo, nipate ujumbe mfupi na kisha kwa dakika 5 tu nitakupitisha kwenye magazeti na baada ya hapo nitakuingiza katika mjadala wetu mkuu, na kwa siku ya leo tukiangazia siku ya demokrasia duniani. Magazetini kuna nini? Tunaanza na gazeti lifuatalo, gazeti la Mwananchi. Makubwa zaidi katika gazeti hili Samia kuunganisha usafiri wa bahari, maziwa na SGR, lakini mapya filamu ya Mpina na uraisi. Mwinyi ahidi uwekezaji Zanzibar, Omo kuanza na demokrasia, wadau na mitazamo tofauti kuhusu demokrasia nchini. Lakini tahadhari watumiaji wa mafuta ya kujikinga jua. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti jingine ninalo gazeti la Majira, habari kuu, safari ya uraisi, Mpina akumbana vikwazo vipya vitatu. ACT Wazalendo yasema imepokea barua tatu za mapingamizi yaliyowekwa na INEC, ni kutoka kwa AG, vyama vya NRA, AAFP. Dr. Samia kuifanya Kigoma ya kimkakati, lakini NERC yasisitiza uhifadhi wa mto Mara, wakamatwa kwa kukiuka taratibu mitihani. Mgombea uraisi kuifuta TFS akishinda. Wapalestina 32 wa uawa Gaza, mashambulizi ya Israel. Nchimbi, CCM itaendelea kuboresha miundombinu Kilimanjaro. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Habari Leo, Samia ahidi fidia kwa watakaoachia maeneo, asema serikali yake haitadhulumu yeyote, ahidi kufungua anga, kuja na meli mbili kubwa za mizigo maziwa makuu. Lakini habari nyingine, CAF yataka kodi ifike 20% pato la taifa. Kiwanda cha tumia nywele kuzalisha mbolea. Hili ni gazeti la Habari Leo. Mtazamaji, nalo gazeti la Nipashe lina mengi, lakini kubwa zaidi, Mpina mambo magumu uraisi, Samia ahidi fursa tele Kigoma, lakini kobra shingo nyeusi anavyosababisha upofu kwa tone moja la sumu. Hii ni makala. Lakini ripoti maalum, biashara chakula mitaani tishio kwa afya za wananchi, wakadiriaji majenzi wanavyotia hasara ya mabilioni serikali. Lakini Mwinyi aonya uchaguzi mkuu kuvunja ndoa. Mwinyi aonya uchaguzi mkuu kuvunja ndoa. Haya ni gazeti la Nipashe. Twende gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi akutana na wazee viongozi wa dini. Zanzibar inahitaji uwajibikaji, uongozi imara, Othman amesema hivyo. Vifo vya maandamano Nepal vyafikia 51. CCM itaibuka na ushindi wa kishindo kusini Unguja, Hemed amesema hayo. Gazeti jingine ni lipi? Gazeti la michezo na burudani ni Mwanaspoti. Kuna mengi lakini kubwa zaidi mechi ya mtego Simba Sports Club Yanga ni hapo kesho, ngao ya hisani. Lakini yaliyomo yamo, namba zinaongea J4. Kocha Folz atamba, Mpanzu atoa kauli ya kibabe. Lakini Kagame Cup leo Jumatatu, APR dhidi ya KMC, Saa 6 mchana KMC Complex. Ni Folz au Fadlu Davids, mmoja ataondoka. Joti afichua siri ya kambi, lakini Gamondi aitaka ndoo. Mtazamaji, hili ni gazeti la Mwanaspoti. Hapo kesho Jumanne, Simba dhidi ya Yanga, nani ataibuka kidedea katika mchezo huo? Nahitimisha hivyo yaliyojiri katika magazeti. Punde ni mjadala wetu mkuu na wageni wangu watafika hapa kuweza kujadili siku ya demokrasia duniani.
Ukitazama uendako utagundua unahitaji kasi iliyo sambamba na ukuaji wa teknolojia. Huko ndiko jamii iliyowezeshwa na huduma za mawasiliano ipo. Anza sasa kufaidi matunda yaliyopo kwenye teknolojia, na fursa zipo kwenye jamii yetu. Usikose kutazama kipindi cha Jamii Yetu hapa hapa Star TV kila Ijumaa saa 12:30 jioni, na marudio ni Jumapili saa 9:30 alasiri. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Kijicho Season 2. Kwa mara nyingine tena, Kijicho Season 2 inakuangazia yote yanayotendeka katika ulingo wa siasa.
Hizo kwa chesi Kipi cha haraka utajua wewe?
Mapenzi,
Ni wasimbe stori ya mapenzi yalonikuta leo, acha niseme.
Ukatili,
Umesikia?
Yaani unataka kutuogopesha eti sisi?
Kaa kimya mshenzi wewe.
Yaani uko bize kabisa na mambo yako.
Toa mdomo mchafu hapa. Mateso ametekwa.
Usingelitoka na kwenda kufanya upumbavu wako na ujinga wako na ufanya huko.
Ni mke wangu alali kabisa.
Unajua Saloma ameumbwa kwa ajili yangu mimi.
Wewe utakuwa ni mhalifu wewe.
Hilo swala kwangu mimi ni dogo sana.
Huzuni,
Hata wana wa Israeli
Nini kingine zaidi ya mimi kulisema mdogo? Hata na familia yangu iliyopo nyuma
hawakupitia mateso haya.
Naomba unisamehe.
Na moyo uliopondeka pondeka ukibubujikwa na machozi. Kijicho ni tamthilia inayoangazia maisha halisi ya Mtanzania. Usikose kufuatilia kipindi hiki ndani ya Star TV kila ifikapo Ijumaa saa 4 na dakika 30 usiku na marudio ni Jumapili saa 10 jioni.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania, taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, songa mbele, tusonge mbele. You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri.
Songe mbele.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi katika kipindi chako cha TUONGEE ASUBUHI. Tumeanza nawe hapo saa 1 na saa 3 kamili, tutakwambia kwa heri kutoka katika kipindi hiki. Na sasa kama nilivyokuwa nikifahamisha katika maongezi ya hapo awali, leo ikiwa ni siku ya demokrasia duniani, lakini kikubwa zaidi yapo mengi ambayo yanaangaziwa katika demokrasia. Na labda tu nifungue tu mjadala kwa kuambia kwamba unapoongelea demokrasia nchini Tanzania, unapoongelea demokrasia nchini Kenya, Marekani, Ufaransa na Ujerumani, kuna wakati fulani ulikuwepo mjadala mkubwa kwamba kuna utofauti wa demokrasia hizi. Na kubwa zaidi ikawa inasema kwamba utamaduni wa sehemu husika, lakini pia mila na desturi za eneo lile, lakini pia na historia inaweza ikawa tofauti na sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu akisema kwamba hapa kuna demokrasia ukilinganisha na sehemu nyingine kuna utofauti fulani hivi. Ni mjadala ambao ulikuwepo, na sisi tukasema ni vema pia mjadala huu tukauhamishia katika kipindi kwa siku ya leo. Lakini kubwa zaidi tunachokiangalia sisi ni kwamba Tanzania ipo katika uchaguzi mkuu, tumeshaingia hivyo, na tarehe 29 mwezi Oktoba tunapiga kura ya kumpata diwani, mbunge na rais. Sasa je, ukiangalia Tanzania tangu mchakato huu umeanza mpaka sasa, je, demokrasia ipo? Nimepata nafasi ya kuwa na wageni wangu kwa siku ya leo, si wengine bali nipo na Bwana Donald Ndaro Protas, ni mgombea wa nafasi ya udiwani kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kata ya Kitangiri. Karibu sana kwenye kipindi Bwana Donald.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na Bwana Donald nitamuuliza tena swali jingine hapo baadaye, lakini pia nipo na Bwana Richard Lukambura, yeye ni mchambuzi wa masuala ya utawala bora, demokrasia imo humo. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana bwana.
Sawa Donald, nilikuona ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nakuona ukiwa ndani ya ACT Wazalendo.
Naam.
Kulikoni ndugu yangu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza si kosa wala si dhambi kuhama chama chochote cha siasa.
Ndio. Sahihi kabisa.
Ukiangalia kwa imani yangu sijatenda dhambi kuhama chama, lakini pia ukiangalia kwa mamlaka ya kitaifa kwa maana ya katiba na sheria zake pamoja na kanuni, bado sijavunja hata moja.
Ndio. Ndio.
Katiba inaniruhusu kuishi chama ninachokitaka mimi kwa utashi wangu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeishi CCM miaka mingi, lakini sasa imefika majira ya kuamua kuhama na nimeitumikia sana kama mheshimiwa diwani na nafasi zingine ndogo ndogo ndani ya ngazi ya kata, lakini pia kwa uwakilishi wa kiwilaya mpaka taifa nani mpaka mkoa.
Na ukaitumikia pia kama mheshimiwa diwani. Ndio.
Kwa hiyo sasa niko chama cha ACT Wazalendo, nimejiunga rasmi baada ya kutoka Chama cha Mapinduzi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ukiangalia ibara ya 13 ibara ndogo 1 na kifungu B na F kinampa mwanachama haki ya kuhama, namna ya kuondoka katika chama.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia ibara hiyo namba ibara ya 13, nimetumia kifungu F kutoka Chama cha Mapinduzi ambayo inasema mwanachama yote wa Chama cha Mapinduzi akijiunga na chama chochote cha siasa anakuwa ameukana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na anakuwa atatambulika kwa wanachama rasmi mpya. Kwa hiyo nimetoka kwa kifungu hicho kwa utashi. Lakini pia kuna nafasi zingine kwa maana ya kuondolewa kwa mujibu wa vikao, kikatiba, kwa maradhi. Mimi nimetumia kujiunga na chama kingine cha kisiasa, na hiyo ni kuna sababu.
Sawa mtazamaji, na huyu ndo Bwana Donald, na sasa akipeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo tarehe 29 mwezi Oktoba. Atatuambia ni kitu gani ambacho wananchi wakimpa ridhaa ataweza kuwapitisha huko. Bwana Lukambura, tuliache hili tuangalie hivi kwa mfano mtu anaposema demokrasia kwa tafsiri fupi kabisa ndogo anamaanisha nini?
Naam.
Karibu.
Nashukuru Bwana Bernard. Demokrasia ina maana pana sana, na kwenye utangulizi hapa umejaribu kueleza kwamba demokrasia pia inategemeana na mazingira, utamaduni wa mahala pale kwenye jamii ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa ufupi tu, kwa maneno machache ni kwamba demokrasi ni mfumo wa serikali ambao watu wanaamua mambo yao wenyewe kwa ajili ya manufaa yao wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa ufupi tu ndivyo.
Ndio.
Yeah.
Watu wanafanya nini?
Ni mfumo wa serikali ambao watu wanaamua mambo yao wenyewe kwa manufaa yao wenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa upana, kwa kuongezea kidogo ni kwamba aidha kwa moja kwa moja direct participation, ushirikishwaji wa moja kwa moja, au indirect kupitia wawakilishi wao.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Donald, tafsiri hiyo ipo sawa au kuna la kuongeza pengine ya demokrasia?
Naam.
Kwanza tuanzie hapo.
Ya, tafsiri iko sahihi na kama alivyosema tafsiri ya demokrasia ni pana.
Ndio.
Ni kwa mtazamo wa kijamii, jamii husika pia inaweza kutafsiri demokrasia kulingana na mazingira halisi. Pengine unaweza kusema ni mamlaka ya wananchi iwe na maamuzi ya kijamii, yani wananchi wa eneo husika wawe na mamlaka ndani ya utawala huo, yani wananchi wasikilizwe kwa namna nyepesi kwamba demokrasia inapatikana pale ambapo sauti kubwa ni ya wananchi. Kwa ukiona sauti ya wananchi haisikiki, manake kuna mapungufu ya demokrasia.
Sawa. Kalukambula, hebu tuangalie tunaposema demokrasia, kuna nguzo za demokrasia pia. Ni zipi? Karibu.
Yeah. Nguzo za demokrasia ziko nyingi, lakini ziko chache ambazo zinafahamika zaidi.
Ndio. Sahihi kabisa.
Moja ni utawala bora wa sheria, na katika utawala bora wa sheria inatuambia kwamba mtu yoyote, kiongozi, wanawajibika kufata sheria.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni nguzo mojawapo inayotengeneza demokrasia ya kweli.
Ndio.
Lakini pia tunasema kuna mgawanyo wa madaraka, hiyo nguzo ya pili.
Ndio. Ndio.
Na mgawanyo wa madaraka maana yake, kwa mfano nchi yetu kuna executive, bunge na mamlaka ya serikali, yaani hao ni watawala, lakini kuna legislature ambayo ni huko nyuma tulikuwa tunasema baraza la kutunga sheria, sasa tunasema bunge, lakini pia tuna muhimili wa mahakama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo viko kwenye mgawanyo wa mamlaka ambayo ndo nguzo ya mojawapo katika nguzo za kuijenga demokrasia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuna haki za kuheshimu haki za binadamu.
Ndio.
Kuheshimu haki za binadamu ni moja pia ya nguzo hizo. Lakini pia tuna uwajibikaji na uwazi, hiyo tunasema ni accountability and transparency.
Ndio. Transparent. Ndio.
Hiyo hasa inawahusu viongozi, kwamba viongozi wanawajibikaje kwa watu wao na kwa uwazi zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuna ushiriki wa wananchi sasa katika masuala yao mbalimbali.
Ndio.
Sasa huu ushiriki unawezekana ni wa moja kwa moja au wa kupitia wawakilishi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuna uhuru wa muhimili wa mahakama.
Ndio.
Muhimili wa mahakama haupaswi kuingiliwa. Kama muhimili wa mahakama hauingiliwi, hiyo tunasema ni independent judiciary, kwamba vyombo kama vile mahakama haviingiliwi, havipati influence ya wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ziko mihimili ya namna hiyo, lakini ziko nyingi.
Sawa.
Yeah.
Walau kwa kwanza na hayo, Donald, kuna muhimili mwingine ambao tumeusahau ama nguzo, pillars za demokrasia ambazo mtazamaji au mwananchi akisikia anaona kabisa kwamba hii ni demokrasia.
Naam.
Karibu.
Miongoni mwa sababu na misingi aliyosema mwenzangu hapa ni sahihi kabisa, lakini kwa sababu ya upana wa demokrasia pia usawa wa kisiasa nao ni msingi, lakini pia usawa wa kisheria nao ni msingi, lakini pia uhuru binafsi nao ni msingi wa kidemokrasia. Kwa hiyo utaiona demokrasia ina mawanda mapana sana, ni namna gani tu utaitafsiri kulingana na jamii husika.
Labda Bwana Bernard, kwa vile tuko kwenye uchaguzi sasa hivi, tunaendelea na taratibu za uchaguzi katika taifa, lakini pia kuna pila moja, yani nguzo moja kubwa, yani uchaguzi wa huru na haki.
Karibu. Ndio. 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 Nitaka muiseme pia hiyo.
Uchaguzi wa huru na haki pia ni nguzo mojawapo kubwa katika kuijenga demokrasia.
Sawa. Sasa tumeshajenga dhana nzima ya demokrasia. Nataka sasa mtazamaji na wewe pia ni sehemu ya kipindi hiki. Wewe tutuandikia tu ujumbe wako mfupi. Namba yetu ni 0763 74 92 86.
nasi tutausoma moja kwa moja. Kama una tafsiri tofauti, lakini vile vile una maoni kuhusiana na mjadala wetu, basi usisite kutuandikia ujumbe wako mfupi, nasi tutausoma. Mkiangalia Tanzania sasa, tulianza nafikiri tarehe 28 huko August kwenye kampeni na nini na vitu kama hivyo, mpaka sasa tunaelekea tarehe 29 Oktoba.
Mwezi wa 8, yes.
Vipi, unaweza ukasema Tanzania kuna demokrasia, Donald?
Binafsi kiukweli nashindwa kuthibitisha kwamba Tanzania kuna demokrasia kulingana na mazingira ambayo yanaendelea kujitokeza. Demokrasia ya Tanzania nikiangalia ni kama ngozi ya chui. Ni kama ngozi ya chui kwa muonekano wake, kwamba demokrasia haijatengeneza rangi moja ya Tanzania, ina mabaka mabaka, na hata yale mabaka bado yana manufaa na kundi moja, si kwa ujumla wa kitaifa. Kwa hiyo kiukweli demokrasia ya Tanzania bado haijadhihirika, haijaonekana. Angalia uchaguzi huu, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, na kwa mujibu wa kanuni na sheria za uchaguzi, yanapofika majira ya uchaguzi, mgombea yoyote ambaye tayari amekwisha pokelewa na tume, huyo ni mali ya tume, anakuwa mali ya tume. Lakini pia pamoja na kuwa ni mali ya tume kwa maana ya uchaguzi, bado ni mali na ni hitaji la wananchi. Ukiwa na sifa za kitume, Ukiwa na sifa za kitume, Tume Huru ya Uchaguzi, naamini kabisa upashi kuwekewa pingamizi la aina yoyote ambayo inaweza likakuondoa kwenye mchakato wa kampeni au mchakato wa uchaguzi. Angalia sisi chama chetu cha ACT Wazalendo, misukosuko ambayo inajitokeza kupitia mgombea urais wetu, mapingamizi hayaishi. Pingamizi hili linakuja pasipo sababu za msingi, lakini tungeelewa kiongozi ni kwa ajili ya jamii na jamii inataka nini, walau tusingefanya haya mapingamizi yasiokuwa na msingi. Kama umekidhi vigezo mbele ya tume na tume ikakukabidhi fomu ya kugombea urais, ni hoja ipi inayoingia hapa katikati kusitisha zoezi la uchaguzi au mchakato wa uchaguzi? Utaona kuna mapungufu makubwa sana ya kisheria, lakini pia ya kidemokrasia. Niliamini kabisa kama tumeita tume huru, na kwa historia yetu ndo tume yetu ya kwanza tunaipata na tunaanza kuiishi sasa. Tulitaka tuione na tuanze kuiheshimu na kuiamini kwamba sasa tunakwenda kutendewa haki. Lakini ukiifuatilia sana kwa kina utaona bado kuna mapungufu ndani yake. Sasa tutegemea hapa tume ikae kifua mbele, ijitokeze kulinda wagombea wake ambao tayari imekwisha wateua. Lakini angalia wagombea wa tume wanaondolewa na tume imekaa kimya, inaruhusu taratibu zingine zifanyike. Kwa nini kusingekuwa na mchakato? Mchakato wa uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zake, mchakato huu wa uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5. Utaona kuna maandalizi ya zaidi ya siku 1500, 1900 nyingi kabisa. Kwa hiyo kuna maandalizi mapana. Haya maandalizi kwa nini yasifanyike? Tume ikayaandaa na ikasema kwa sababu kipindi cha uchaguzi ni miezi miwili kwa maana ya siku 60, basi tume ikaandaa mwezi mmoja wa kuruhusu wagombea wapatikane, alafu mwezi huo ni wa mchakato wa kubaini mapungufu yaliyopo na yarekebishwe au waondolewe, au kwa kuenguliwa kwa lugha ya kitume waenguliwe. Alafu tukianza zoezi la kampeni hakuna tena namna ya kumwengua mtu.
Ndio.
Angalia hapa sasa, wana haki ya kuweka pingamizi kwa mujibu wa udhaifu wa sheria zetu. Wana haki ya kuweka mapingamizi wanayoyaweka. Lakini unaweza kuweka pingamizi dhaifu.
Maana nimesikia kuna mapingamizi matatu.
Yes.
Ndio.
Mapingamizi pingine dhaifu wanatumia zile technicalities za kisheria za kumdhoofisha mtu, za kumharibia mtu muda wake wa kampeni. Leo hii kesho mgombea wetu anashinda mapingamizi hayo, umembakizia siku 2-3 za kampeni kwa taifa zima ile yenye mikoa zaidi ya 25. Unategemea anafanyaje kampeni za kuweza kumiliki taifa zima? Ni kumnyima haki yake. Alafu unakuta mapingamizi ameyashinda, maana yake hakuwa na makosa. Sasa unakuja kumruhusu dakika za mwisho, alafu unasema kuna demokrasia. Kiukweli hakuna. Tume ingeangalia ikatenga siku za kabla ya uchaguzi za kusafisha watu wawe safi. Na kama vile vipengele vya tume umekizi, kuna sababu gani tena kupata mapingamizi na tume ikayapokea? Ningeomba kama kuna mabadiliko bado tunahitaji kwenye tume hapa, tume huru ikaweka mabadiliko ya msingi, na tume ingejitoa mbele kulinda wagombea wake. Kama imethibitisha hivi, unaikaje pingamizi la kwamba wewe sio mwanachama wa chama hicho cha siasa? Kwa mfano mimi niweka mapingamizi mawili kwenye kata yangu ya Kitangiri hapa. Mimi nimetoka CCM nimeingia ACT Wazalendo. Ni kwa mujibu wa katiba, ni kwa mujibu wa sheria. Nimeingia ACT Wazalendo. Na kuja kuwekewa pingamizi ya kwamba mimi sio mwanachama. Wakati tume hii imethibitisha mimi natambulishwa na chama changu kwamba mimi ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Na ndio maana tume ikanipa fomu. Ilinipaje fomu kama mimi sio mwanachama wa chama hicho? Alafu tume inapokeaje pingamizi la kuambia mimi sio mwanachama? Kwa nini tume yenyewe sinilinde kwamba kwa mujibu wa dokumenti zake huyu ni mwanachama kwa vielezo hivi, tume ikaanza kukulinda?
Pamoja na kupokea malalamiko yale, unashangaa kabisa unapewa pingamizi ambalo halina maana, afu linakupotezea muda wa nini? Muda wa kampeni ambao ni haki yako ya kimsingi na ya kisheria. Kwa hiyo bado kuna shida kubwa tu kwenye haya maeneo.
Sawa. Eneo la mapingamizi hilo ameeleza vizuri na linaloendelea kwa hivi sasa kwa mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, lakini pia hili ambalo alikutana nalo yeye mwenyewe. Kwa hiyo hitimisho ni kwamba anaona bado kuna mambo ambayo yanatakiwa yarekebishwe katika Tume Huru ya Uchaguzi na vile vile kwenye michakato ya kiuchaguzi. Nitakupa nafasi tena hapo baadaye. Na ametoa mapendekezo nini kifanyike. Bwana Lukambura, kwa unavyoona tunavyoelekea sasa hivi katika tupo kwenye mchakato wa uchaguzi na tarehe 29 mwezi wa 10 tunapiga kura kumchagua rais, diwani pamoja na mbunge.
Naam.
Sasa wewe unaonaje hali ya kidemokrasia hapa nchini Tanzania? Karibu.
Ya. Bwana James, Bernard, unajua iko hivi.
Ndio.
Umeuliza vitu viwili kwamba hali ya demokrasia katika nchi yetu ikoje.
Ndio.
Labda kidogo tu kwa sekunde kadhaa nikupeleke kwenye history kidogo kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko katika bara la Afrika, na sisi katika nchi za Kiafrika tumeadapt hii mifumo ya demokrasia ambayo tunasema sasa is a modern democracy tunayokwenda nayo, ambayo nguzo zake tumezisema hapa, utawala bora wa kisheria, ushirikishwaji katika mambo ya maamuzi na chaguzi uhuru na kadhalika, vitu kama hivyo.
Karibu. Ndio. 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 Chaguzi pia huru na haki. Ndio.
Niseme sisi tulikuwa na mifumo huko nyuma, ni nchi za Kiafrika zilikuwa na mifumo ya chiefdom.
Ndio. Ndio.
Sasa tumeondokana na ile mifumo, tumeadapt mifumo mingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyozidi kwenda polepole, hata hizo nchi zilizoendelea kidemokrasia zimekaa miaka, zina historia ya miaka mingi sana mpaka kufikia achievement, mafanikio ya demokrasia kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi bado nchi za Kiafrika ni wachanga sana katika mifumo hii ambayo tunaitumia sasa ya kidemokrasia.
Ya kidemokrasia. Ndio. Ambayo tulichukua kwa wengine.
Ambacho tumeikopi kwa kutoka kwa watu wengine au watu weupe huko, ndio mifumo tunayokuja kuitumia kwa sababu sisi tulikuwa na chiefdom wa koloni.
Ndio. Ndio. Wakoloni.
Sasa nasema kwa hizo nguzo tulizozitaja tunakuwa tunaangalia sasa nguzo mojawapo ni ipi tunafanikiwa zaidi, ni ipi ambayo bado hatujafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Umeona bana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumefikia mara pazuri, tunaendelea vizuri, tuna utawala bora wa kisheria, tuna vyombo vya kisheria, tuna uchaguzi ambao ni wa huru na haki, kuna mgawanyo wa madaraka, tunazo mahakama, tuna bunge, tuna nini vitu vya.
Ndio.
Sasa ile pira ambayo sisi tunaona hatujafanya vizuri, tunaweza tukasema labda hapa hatujafanya vizuri, lakini tunaendelea vizuri katika kuijenga demokrasia, kwa sababu ni mifumo ambayo tumeirithi kutoka kwa watu wengine, wazungu huko weupe, watu weupe huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia niseme ndugu yangu hapa Donald amesema yako tume
Ndio, Tume Huru ya Uchaguzi.
huru inaruhusu mgombea wa ACT anawekewa mapingamizi na kwamba muda wake unapungua wa kufanya kampeni.
Ndio.
Mimi nimuondolee wasiwasi kwamba tume huru ilikuwa na taratibu zake, kwamba ilitangaza muda wa mapingamizi kipindi hicho ambacho mgombea wao angewekewa mapingamizi.
Ndio.
Sasa ule muda ulishapita mapingamizi na mgombea wa ACT wa urais ameingia kwenye kugombea kupitia vyombo vya maamuzi ya kisheria, mahakama, kwamba ni ana haki hiyo. Sasa sioni wasiwasi wa ndugu yangu Donald kwamba tume imeruhusu wanaweka mapingamizi, wataweka, kwa sababu sheria inasema pingamizi linapokelewa wakati wowote unapolipeleka.
Ndio.
Sasa nina imani hata wao tume wanaona wana busara za maamuzi katika sheria, nafikiri watatoa tu maamuzi yenye busara. Kwa hiyo asiwe na hofu kwenye hilo.
Sawa. Nitampa nafasi aelezee pengine ameathirika vipi na mapingamizi haya, lakini pia kwa upande wa mgombea wa urais anaathirikaje na pengine nini kifanyike katika eneo hilo. Kwa hivi sasa tupate ujumbe mfupi na kisha tuendelea na mjadala wetu tukiangazia siku ya demokrasia duniani.
Tanzania ina Shuhudia mapinduzi makubwa na yenye kasi ya ajabu katika sekta ya elimu. Ndani ya uongozi wa Mama Samia, uwekezaji mkubwa umefanyika kutoka bilioni 312 mpaka bilioni 796 ili kuhakikisha kwamba elimu bure inaendelea kutolewa kuanzia ngazi ya msingi na sekondari.
Sasa hivi tunafikiria kumleta mtoto shule kwa kuangalia tu uniform tu na madaftari.
Nimependa, yani amazing.
Dhamira ya mama ni kuvuka hapa kwa kuzidi kuboresha mitaala na kuwekeza kwenye elimu ya ufundi ili kuimarisha stadi na kujenga uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa.
Uwepo wa chuo hiki utarahisisha sana ndoto zangu.
Tutakuwa na uwezo wa kujiendeleza sisi wenyewe kama vijana, taifa la kesho.
Tumeweza kipindi hiki, tutaweza kipindi kijacho.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba tunatiki. Tunaposema tunasonga mbele kwenye kilimo, tunamaanisha kwamba maendeleo tuliyofikia kama vile kuongeza ruzuku ya mbolea kwa wakulima kutoka tani 600,000 mpaka tani milioni 1.2 chini ya uongozi wa Mama Samia ni chachu tu iliyopo kwenye dhamira yetu ya kuwainua wakulima kiuchumi.
Mbolea sasa hivi inatupa manufaa, na sasa hivi watu wanalima, yani watu wanalima wote. Zamani ilikuwa ni 140,000, sasa hivi ni 70. Tunasema ni asante kwa Mama Samia.
Walipoleta mbolea ruzuku nimepata fueni, tena sio kidogo, kwa kiasi kikubwa sana.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2030 basi ruzuku hii iongezeke zaidi na wakulima wazidi kunufaika na kilimo cha kisasa na chenye tija.
Tumeweza kipindi hiki, tutaweza kipindi kijacho.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM.
Oktoba tunatiki.
Nilikatisha masomo kutokana na changamoto ya kupata ujauzito shuleni, hivyo ikanibidi nirudi nyumbani.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, yanayozungumzwa na Watanzania ni pamoja tu watoto waliopata mimba kurudi.
Nilikuwa najilaumu ni kwa nini nilifanya hilo jambo ambalo limesababishia mimi kutokukaa darasani, kuwa mitaani nikilandalanda. Kipindi nipo likizo nyumbani, kwa bahati mbaya nilikutana tu na kijana, basi sikudhamiria kupata ujauzito huu, lakini hatima yake nikawa nimepata na kubaki nyumbani.
Kwa kweli nilisikitika, sikupata majibu. Sikumwambia lolote, akili yangu itulie na yake itulie. Ilitakiwa nimsikilize maneno yake yako wapi, kuendelea na shule au namna gani.
Kunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu nishakata tamaa, sikujua kama nitapata tena nafasi ya kurudi shule. Nitajitahidi nisome mpaka nikimaliza, siku moja na mimi nije kuwa dokta.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba.
Asante mtazamaji, tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI. Nipo na Bwana Richard Lukambura, ni mchambuzi wa masuala ya utawala bora na demokrasia, na vile vile nipo na Bwana Donald Ndaro Protas, mgombea wa nafasi ya udiwani kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kata ya Kitangiri, tukiangazia siku ya demokrasia duniani. Pengine nikusomee tu nukuu ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye anasema kwamba democracy is powered by the will of the people, by their voices and their choices and their participation. Kwa hiyo bado tukiwa tunabaki katika eneo hilo hilo, sauti zao, lakini pia uchaguzi wao na ushiriki katika masuala mazima ya kidemokrasia. Bwana Donald, sasa kama kuna hali kama hii, kuna uwezekano wa kutoboa kweli? Karibu.
Uwezekano wa kutoboa kwenye uchaguzi wetu huu, kwenye eneo la wananchi tuna asilimia kubwa sana la kushinda. Sasa tunapata ukakasi kwenye eneo la mamlaka. Kwa mfano hata misemo ya wananchi unasikia wanasema sana, sijui kama nyinyi mnasikia, wanasema bana, kushinda mtashinda, je mtatangazwa? Sasa hii tayari hili neno lazima ulitafakari sana. Kwa nini mtu anasema kitu kama hicho? Yaani anaamini mnaweza mkashinda, lakini anapata mashaka ya kutangazwa. Maanake kuna kitu kinapungua kwenye tume. Sasa nijiaminishe kwa sababu ya tume huru. Tumeongozwa na tume na sasa tunaongozwa na tume huru. Labda tujiaminishe kwenye tume huru itatutangaza. Na mimi ni imani yangu kubwa sana tume huru itatutangaza. Lakini mashaka bado yanakuja. Kwa mfano kwenye hii hali ya kidemokrasia kwenye eneo la uchaguzi kuna shida bado. Nitaongelea sana eneo langu la chama changu cha ACT Wazalendo.
Karibu.
Angalia udhaifu wa sheria na udhaifu wa kanuni uliopo ambao unasababisha pia kutengeneza changamoto kwenye upande mwingine. Haki ya kuweka mapingamizi ni ya kikanuni, ni sahihi kabisa. Lakini pia huyu unayemwekea mapingamizi hana haki ya kufanya kampeni siku 60 kwa mujibu wa tume.
Ndio.
Hana haki ya kufanya kampeni zake siku 60 kwa mujibu ya sheria za tume.
Ndio.
Sasa unapomwekea mapingamizi maana yake unamsitisha na zoezi la kampeni. Sasa mpaka maamuzi yanakuja kutoka, umegharimu wiki mbili, wiki tatu za kwake za kikampeni.
Ndio.
Haki yake hii inapatikanaje? Na ndio maana naongea demokrasia bado haijawa fit, haijawa fair. Kwa maana gani? Kama tume itaruhusu watu waweke mapingamizi na wasitishwe zoezi la kampeni, maana yake siku zake zisipunguzwe, siku zake ziongezwe. Na kama utaziongeza ni namna gani hapo utamuongezea na yule ambaye yuko tayari kwenye mwendelezo wa kawaida? Kwa maana kama ni siku 60 mwenzake anazo tayari. Ukimuongezea huyu maana yake yule mwingine atazisubiri, haiwezekani. Ndio maana nikasema tume jitokeze kuwalinda wagombea ili twende fair. Haiwezekani chama tawala wanakwenda kampeni pamoja na kupewa mapingamizi yao, bado wanakwenda wanafanya kampeni zao pasipo masitisho ya aina yoyote. Siku 60 za kitume wanazifanya, lakini vyama vingine vinafanya labda siku 30 au wiki kadhaa mnafika kwenye uchaguzi. Siku zingine zote zimepokonywa na mapingamizi, kitu ambacho hatutendi haki. Na mgombea ni mali ya wananchi, watu hatuelewi. Kwenye vyama hatuna mbunge, kwenye chama hatuna rais, kwenye chama hatuna diwani, kwenye chama tuna wagombea wa nafasi hizo.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa kwenye chama mimi ni mgombea wa chama hicho. Napoingia kwenye tume mimi ni mali ya tume, ni mali ya wananchi.
Sahihi.
Kwa hiyo tunapaswa kuwalinda wananchi, ndio wangepaswa kulalamika. Ukimwekea pingamizi mtu ambaye ni hitaji la wananchi milioni 60 ni kosa, kisa ni mtu mmoja hataki. Tuachie haki ya wananchi milioni 60 wakamchagua wanayemtaka. Ndio maana nasema sana, nasisitiza, tume ingekuwa ni kinga ya wagombea wake. Mtu anaingia kwenye tume tayari ni msafi, hana doa la kikanuni, ili uchaguzi wetu uwe fair. Angalia uchaguzi wetu unavyoenda unasitishwa. Mgombea wetu jana alikuwa safarini akifanya hotuba zake akiwa anaelekea anakuja Mwanza. Leo hii kasitishwa, maana yake anapaswa kuheshimu kanuni. Kesho tunashinda pingamizi hilo, unamrudisha tena, ladha ya uchaguzi inapotea, afya ya uchaguzi inapotea. Hata sisi wagombea wake tunakosa amani na tume, tunakosa amani na demokrasia ya nchi yetu. Tunapaswa kwenda fair, tuachiwe tukashindane kwenye jukwaa, hoja zikasikilizwe, tuone chama gani kina sifa na kiweze kushika dola. Angalia udhaifu wa demokrasia pia unaweza kutokana pia na mahitaji yetu ya kivyama. Angalia, ukikiangalia Chama cha Mapinduzi, mimi nimekiishi kile Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa malengo ya chama hicho, lengo la kwanza miongoni mwa malengo yake, lengo lake la kwanza ni kushika dola.
Ndio.
Ndio lengo kuu la chama hicho.
Na vyama vingine ndio hivyo.
Yes, ndio lengo la kwanza kushika. Sawa, lakini pia sio vyama vyote, ni miongoni mwa malengo, lakini nataka kusisitiza, nimesema lengo namba moja ni kushika dola. Ukishasema lengo namba moja kushika dola, hiyo dola utailinda kwa njia zote. Utailinda kwa njia zote. Na ndio maana tunaona shida inajitokeza. Lakini sisi chama cha ACT Wazalendo tuna malengo, lakini lengo letu la kwanza ni kuhakikisha rasilimali za nchi zinaleta manufaa kwa wananchi. Ndio lengo letu la kwanza. Rasilimali za nchi zinaleta maslahi na utajiri kwa nini? Kwa wananchi, sio kwa wanachama, kwa wananchi. Kwa hiyo utaona chama tawala bado kuna changamoto kubwa. Na mimi ningeomba, nazidi kushauri, tungejifunza kupitia nchi zetu za jirani zinavyofanya demokrasia yake. Wananchi wanasikika, wananchi wanasikilizwa. Sisi wananchi hawasikilizwi.
Angalia mchakato wa kura za maoni. Wananchi wanasema tunamtaka fulani aje atuwakilishe, awe mali ya wananchi, lakini chama kinasema tunamtaka mwingine. Matokeo yake tunaleta mzozo ndani ya jamii. Kwa hiyo mimi ningeomba sana, demokrasia msingi wake mkubwa ni wananchi, na kwa sababu msingi mkubwa ni wananchi, sauti za wananchi zisikilizwe. Hii mitafaruku haiwezi kujitokeza.
Sauti za wananchi sikilizwe, na nafikiri hilo pia ndo lilikukuta wewe, manake niliona pia ndo ulikuwa unamaanisha kwamba wananchi wamekuhitaji wewe,
Yes. Yeah. Chama kitaki. Na si chama, mtu hataki. Kama chama, kwa mfano, mimi ni miongoni mwa madiwani waliomaliza muda wao kwa mujibu wa sheria, na haki ya kuomba, na nimeomba.
mtu hataki au ni chama.
Kwenye kuomba kwa mujibu wa taratibu za Chama cha Mapinduzi, mnajitokeza wote, mnaomba nafasi zenu, alafu michakato ya kingazi inafanyika, majina yanarejeshwa.
Ndio, ndio, ndio.
Katika hali ya kawaida, mgombea aliyekuwepo, mgombea mtetezi ana nafasi chache sana ya kukatwa jina lake. Ana nafasi ndogo sana kwa sababu ameishi miaka yote mitano pasipo changamoto za aina yoyote. Unakujaje kumkata au kuona changamoto yake kwenye fomu? Sio rahisi. Sasa mimi na kata ya Kiseke sisi tulienguliwa kwamba sisi hatuna sifa ya kushiriki nini uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni mshangao. Lakini angalia makao makuu taifa wakasema wagombea wote wa nafasi ya udiwani waliokuwa madiwani na wako kwenye ushindani wa kura za maoni warejeshwe na washiriki kura za maoni. Makao makuu waraka ulitoka na ukaelekeza vile.
Ndio.
Maana yake waliokuwa madiwani wote na wameomba tena walipaswa kushiriki kura za maoni. Lakini sisi hapa halmashauri ya Ilemela hii kwenye wilaya yetu ya Ilemela, viongozi walikataa, viongozi baadhi hapo walikataa kwamba haiwezekani huyu wa Kitangiri Donald Ndaro Protas na diwani wa Kiseke ndugu Mwevi Ramadhani Mwevi hawa watarudi kwenye ushiriki wa kura za maoni. Sasa huu ni mshangao. Sasa kama taifa wamesema kwa kupitia waraka kwamba madiwani wote warudi, alafu kiongozi mmoja wa ngazi ya wilaya anazuia, unashangaa kabisa. Sasa ndio maana yamejitokeza haya, wananchi wakajitokeza kusema kwamba tunamtaka huyu, bado walikaidi. Na mimi hitaji la wananchi, mimi ni mwanajamii, nikasema nitafuata matakwa ya wananchi, lakini pia utashi wangu binafsi kwamba najisikiaje. Mimi hitaji langu nikasema nikawatumikia wananchi. Kama nilivyosema, mgombea ni mali ya chama, kiongozi ni mali ya jamii. Kwa hiyo mimi nikaamua kuhama kwa misingi hiyo. Kwa hiyo niombe sana, ili uchaguzi uwe huru na haki, tume huru hii ionyeshe haki dhahiri, haki iweze kuonekana.
Sawa. Tume Huru ionyeshe haki. Ameeleza kwa kina kile ambacho amekiona yeye pia ambacho anafikiri kwamba ni sahihi. Bwana Richard Lukambura, unajua demokrasia pia katika maeneo mengine unaweza kukuta mtu labda kule kuna aina fulani ya utawala, lakini wananchi wakauelewa tu, wakasema ndio tunaotaka sisi na tumezoea na tunataka aina hii ya utawala.
Naomba.
Tofauti za demokrasia, labda hapo unaweza kukuta kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Hii na yenyewe pia unaweza ukalielezeaje?
Aina ya demokrasia kimsingi zimekuwepo kwa muda mrefu sana, toka dunia hii pia imekuwepo, unaweza kusema tatu.
Ndio, ndio.
Moja, sababu ni hizi zimekuja zina lugha yake, sisi ndo tunajaribu kuziweka kwa Kiswahili huku.
Ndio, ndio.
Kuna ethical democracy. Hii ni aina ya demokrasia ambayo wananchi au watu wanasikilizwa sana na viongozi.
Ndio.
Wananchi wakiraise jambo lao, viongozi wanasikiliza na wanachukua hatua haraka.
Wanasikiliza.
Lakini kuna aina ya pili ya demokrasia inaitwa elite sociologistic democracy. Hii ni aina ya demokrasia ambayo ina misingi mikuu hii miwili.
Ndio, ndio.
Msingi wa kwanza ni autocracy, ubinafsi, umimi, na msingi wa pili ni dictatorship, ni udikteta, nayo ni demokrasia. Lakini aina ya tatu ya demokrasia ni utilitarian democracy. Hii ni aina ya demokrasia ambayo watu wenye mtaji na wafanyabiashara, watu wanaofanya biashara wakilipa kodi, wanapoanguka katika uchumi, utawala uliopo unawasaidia kwa kuwapa mitaji ili waendelee kuzalisha na kulipa, kufanya biashara, walipe kodi, na utawala ule ukusanye fedha za kodi utumikie wananchi wake.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hizi zote tatu zikaja kumezwa na demokrasia ya nne, tunasema ni modern democracy, ambayo sasa ndio watu wakisema tu wanasema demokrasia, demokrasia, kwa sababu ndio ina meza zingine hizo zote tatu.
Ndio.
Hii ya nne, modern democracy, ambayo sasa pillars zake, nguzo zake za kiutawala ndio tumesema sheria, utawala bora wa sheria, uchaguzi wa huru na haki,
Ndio. Na sisi hapa Tanzania ndo tunayo aina hiyo.
na ndo tunayo hiyo tunaendelea.
Ndio.
Lakini niseme uwezo ukakuta aina moja tu ya demokrasia ikaenda, unakuta na hizo zote zimo. Kwa hiyo ukiona watu wanatawalana, wanaongozana na udikteta umo na ubabe, wamekubaliana hivyo kupitia vyombo vyao vya maamuzi, basi ni demokrasia sahihi kwa hao watu, kwa sababu watakuwa wameamua kwa pamoja kwamba sisi tutakwenda kwa mfumo huu wa kuongozana katika taifa letu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo Bwana Bernard.
Sana ndio maana nikasema awali mtazamaji ni kwamba kuna eneo jingine inaweza ikawepo demokrasia fulani, lakini ukasema kwamba kwa nini sio kama hivi, lakini kumbe kuna vitu ambavyo vinatofautiana ambavyo umeeleza hivyo. Kimsingi hata pia Donald ameeleza hapa. Mtazamaji, anaambia pia kwamba kuna tangazo tena. Kwa hiyo baada ya tangazo hili tutaendelea na mjadala wetu. Nitamuuliza pia Bwana Donald atuambie sasa endapo atapewa dhamana na wananchi atafanya nini walau kwa ufupi. Bwana Kambula atatuambia pia ili demokrasia iendelee kuwepo hapa nchini Tanzania. Tutaangalia pia vyombo vya habari, freedom of expression, uhuru wa kujieleza. Haya pia na nyie pia yapo katika demokrasia. Tupate ujumbe mfupi.
Tuko mbali na sehemu ambako maji yanapatikana. Kwa hiyo tunatumia punda au baiskeli kwenda kuteka maji.
Mama zetu na wake zetu pia walikuwa wanachota korongoni kwa kutumia ndoo, na maji yenyewe yalikuwa si masafi sana.
Kwa kweli kipindi kile tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Tulikuwa tunatoka usiku hata saa 9 tunaenda kusubiria maji.
Tulikuwa tunachota maji mbali, na unapoenda kuchota maji kule unakuta pengine uko mjamzito na mtoto mgongoni, na tulikuwa tunachota maji usiku, mchana alikuwa hayapatikani.
Kwa miaka ya hapo nyuma tulikuwa baadhi ya operation hatufanyi kwa sababu ya changamoto ya kuwepo na maji ya uhakika, na pia kulikuwepo na kesi za kuharisha nyingi, yani sio sawa na sasa.
Namshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi wa maji. Yaani sasa hivi ukienda tu unaweza ukabeba ndoo tu na mkono, unaweza ukabeba hata kichwani kwa sababu maji yako karibu.
Kazi na utu, tunasonga mbele. Chagua Samia, chagua CCM. Oktoba tunatiki.
Naam, asante mtazamaji, na tunaelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu cha TUONGEE ASUBUHI. Sasa pengine kwanza nianze kwa ndugu Kambula. Sasa tunawezaje tukaishi kwenye misingi ya kidemokrasia? Karibu.
Bwana Bernard, swali lako ni pana sana.
Tufanye nini ili tuienzi demokrasia hapa nchini?
Yaani kuienzi demokrasia ili ikue.
Ndio.
Kwanza mimi niseme pamoja na hizi pillars Hizi nguzo za demokrasia ziko nyingi hapo, ukizitazama bado nchi za Kiafrika na sisi tukiwemo, nyingi hatujaziweza, hatujazimudu, hatujazitendea haki. Lakini kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu tunafanya siasa katika mataifa ya Kiafrika bila kuandaa watu wa kufanya siasa.
Ehe.
Naomba unielewe hapo vizuri.
Hoja nzito hiyo, ndio.
Huko nyuma wakati tuna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa mfano kwa nchi yetu walianzisha vyuo. Tulikuwa na chuo nafikiri kule Iringa, kulikuwa na Mrutunguru, kulikuwa na Kivukoni. Watu walikuwa wanapelekwa pale kwenda kufundishwa, na watu waliokuwa wanafundisha pale walikuwa na maadili makubwa. Watu wanafundisha patriotism, ule uzalendo wa dhati, yani mtu kupenda watu.
Uzalendo.
Kwa hiyo viongozi walikuwa wanatengenezwa. Kwa hiyo walipokuwa wakitengenezwa, wakija huku kupewa nafasi kwenye kuongoza wenzao, wanatenda haki na misingi ile inayotakiwa.
Ndio.
Sasa hivi unapata mbunge kutoka vichochoroni tu, diwani anatoka vichochoroni tu huko ovyo ovyo tu, kwa sababu kaenda tu kuchimba madini pale kapata hela. Akija na hela nyingi, hiyo ni sifa, ni qualification nambari 1.
Anaongea.
Mwalimu alikuwa anasema qualification nambari 1 kuwa kiongozi wa watu, simply because amekwenda kula, ameingia, amezama kwenye mgodi kwa njia zake anazojua, ametoka na milioni 500. Akija huko watu wanasema una hela bana. Sasa namna ya kukupa heshima, wewe utakuwa kiongozi wetu. Huyu amefundwa na nani? Juzi hapa niliona Msigwa akatoka Chadema akaja CCM. Unajua kilichotokea? Tayari yuko kwenye mahojiano wanaandika pale kada wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tulizoea kumuona kada wa Chama cha Mapinduzi katoka Kivukoni miezi 9. Kada wa CCM katoka kule Iringa, sijui Yefi, sijui wapi, kulikuwa na chuo kule. Katoka Murutunguru miezi 9 mfululizo. Anasoma yuko pale miezi 9, akitoka anakuwa awarded certificate ya ukada.
Ndio.
Sasa eti leo mtu anafanya tu siasa anaitwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Kada ni mtu ambaye ameundergo mafunzo ya uhakika kabisa, amejengeka. Ukimtazama nao walikuwa ndio wakina Jakaya ndio kwenda kwenye mafunzo hayo, na watu wengine wapo wengi bado tunao humu walikwenda kwenye mafunzo hayo. Watu walikuwa wanakwenda mpaka Urusi, watu wanakwenda China, huko wapo wanasoma. Akija huyo ndo kada wa chama. Sasa hao watu tunawakoswa sasa. Tuna watu wa kutoka tu vichochoroni. Ukienda kwenye vyama vya siasa hivi unakuta mwenyekiti wa chama cha siasa wakikwambia huyu hata historia yake haipo duniani, hana historia yote nzuri kwa jamii. Tumewahi kupata viongozi kwenye chama humu, mtu anakuwa mpaka mwenyekiti wa chama wa mkoa, lakini sifa zake nini? Sifa zake kubwa, mfanya magendo. Yaani watu wote wanajua huyu alikuwa mfanya magendo, anakuja anakuwa mpaka mwenyekiti wa chama wa mkoa. Mtu alikuwa tu mwizi, watu wanamjua anakuwa mwizi, anatoka kule wanajua kabisa sifa, huyu alikuwa mwizi tena wa kutumia silaha. Alafu baadaye eti hizo kumbukumbu zinapotea, anakuja kuwa kiongozi. Huyo unafikiri ataijenga demokrasia, sikaja kwa manufaa yake tu. Hicho ndicho kinachotupa shida, kwamba demokrasi tungeweza kuijenga ikawepo kama tungekuwa na watu sahihi waliofundwa kisiasa, wenye misingi ya kisiasa, ndio wangeweza kusimamia hii demokrasia ikamuvu. Lakini kwa sasa watu hawa hatuna, wanafundwa na nani? Wanaandaliwa na nani? Tunasema tunataka vijana. Vijana hao wamepitia wapi? Kuna social clubs za vijana ambazo zinawaandaa hao vijana, si hazipo. Kwa hiyo tuna vijana tu wa kawaida kawaida tu wana move move huko, mtu akishaimba nyimbo zake za club tayari mbunge, mtu akisha hivyo tu.
Aya, asante sana. Na mtazamaji, haya ni maoni ya Bwana Richard Lukambura. Bwana Donald.
Naam.
Sasa nawe nikupatie nafasi walau tujue ni kwa nini wananchi wa kata ya Kitangiri wachague ACT Wazalendo. Karibu kwa ufupi.
Kwa ufupi sana, nakushukuru kwa swali lako. Kwa nini wananchi wa kata ya Kitangiri waichague ACT Wazalendo? Kwanza hili ni takwa la kisheria, ni takwa la kikanuni kwamba kiongozi yoyote wa dola lazima atokane na chama cha kisiasa.
Ndio.
Sasa kwa nafasi hiyo, laiti tungekuwa sisi tuna private candidate, ilikuwa ni rahisi sana kuchaguliwa mtu asiyekuwa na chama. Lakini sababu ya utashi na matakwa ya kikanuni kwamba mgombea lazima atokane na chama cha kisiasa kilichosajiliwa, basi ni lazima upitie chama fulani. Sasa katika mtazamo wa sasa, chama chenye nguvu, chama cha upinzani kwa sasa, ukiachilia mbali Chadema ambayo ina changamoto za kimahakama na kisheria, sisi ACT ndio chama kikuu cha kiupinzani na ndio chama tunachokusudia kwenda kushika dola safari. Na hata ukiangalia chama cha ACT Wazalendo Visiwani na Tanzania bara huku tumeshika maeneo mengi tu. Kwa hiyo ni chama chenye nguvu sana. Sasa wananchi wa kata ya Kitangiri kwa nini wameamua kumchagua Donald Ndaro Protas kuwa diwani wao, lakini pia ambaye anatokana na chama cha ACT Wazalendo? Ni kwa sababu ya historia. Kwanza mimi ni mkazi mzaliwa wa kata ya Kitangiri, nimeishi nao wananchi wananifahamu, lakini pia nimepata bahati ya kuwa kiongozi wao kwa nafasi ya udiwani. 2020 nimekuwa diwani mpaka 2025. Sasa kuna mambo mengi nimeyafanya ambayo hawajawahi kuyaona, yani nimewasurprise maendeleo. Kwa hiyo wameona jinsi gani nimewatumikia katika mazingira ambayo wanayaona ni sahihi, kiasi kwamba wananihitaji tena niendelee kuwa diwani wao kwa kipindi kingine. Kwa hiyo hata ningeenda chama chochote kilichosajiliwa na kinashiriki uchaguzi huu, kata ya Kitangiri ingempata diwani huyo kupitia chama hicho. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wananchi wa Kitangiri, ushindi uko pale pale. Tunakwenda kukishinda Chama cha Mapinduzi kwa kishindo. Sasa ukienda kata ya Kitangiri, chama cha upinzani ni CCM, chama tawala pale ni ACT Wazalendo. Tunakwenda kuthibitisha hilo tarehe 29 mwezi wa 10. Nimefanya mambo mengi kata ya Kitangiri, ni diwani wa kipekee sana. Hata wewe umehoji watu mbalimbali, wewe ni mwandishi wa habari, mnafanya research sehemu mbalimbali. Niambie, umemwona diwani gani ndani ya Tanzania aliyetoa ambulance yake kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa kata yake na kata zingine? Huduma hiyo anaitoa bure. Wewe ni kupiga simu, gari inakufuata ulipo na kupeleka hospitalini. Na ikitokea wakati mwingine tunachangia mpaka matibabu shilingi 10,000, elfu ngapi unachangia. Umempeleka mwenyewe, umeamshwa usiku na mwananchi, unaamka diwani, sio dereva. Diwani unaamka unamfuata mwananchi, ni mjamzito, ana tatizo la kiafya, unamchukua unampeleka. Waendesha pikipiki wanatokea, inatokea ajali barabarani huko, unakwenda unachukua gari ambulance, unambeba majeruhi, unamwaisha hospitalini. Lakini pia unatoa gari aina ya kilikuu pickup kwa ajili ya kusaidia jamii, wenye harusi, matenti, viti, kuni, maji, unapeleka gari inaenda kufanya kazi pale bure. Leo hii Chama cha Mapinduzi kinamkata diwani huyo kwamba hana sifa, hafai. Wananchi wakasema nenda huku. Kwa hiyo mimi nimeelekezwa na wananchi kwenda ACT Wazalendo na nakwenda kushinda kwa kishindo.
Bwana Lukambula unasema?
Na yale mashaka ya kwamba kura zitaibwa, kura za ACT Wazalendo haziibiki kwa sababu ni nyingi sana.
Amesema jambo zuri kwamba alitoa ambulance. Sasa akanikumbusha hapa kwamba na mimi diwani wangu pale Musa Ngoro wa Igoma naye alitoa ambulance pale. Kwa hiyo unawezekana mko wawili
Kuna utofauti. Unajua nimetoa ambulance na inatumika bure.
Okay.
Huyu anatoa, unachangia mafuta, mimi huchangii mafuta. Elewa hiyo ndio utofauti wangu.
Na wakati mwingine
Wengi wametoa, so na ndio naenda mwenyewe kumwendesha mpeleka mgonjwa.
ndio unaenda kumchukua tena kumrudisha.
Wengi wametoa, sikatai, lakini mimi natoa bure, uchangii mafuta.
Sawa. Chacha Kisieri anatazama kipindi. Sasa hii message ameandika kikampeni, siwezi kuisoma hapa. Maana nikiisoma hii.
Kisieli wa wapi? Wa Kitangiri? Okay.
Sasa hii message aliyoandika hapa naomba nisisome, sio nikaonekana napiga kampeni bwana. Haya. Lakini nimeona ujumbe wako, unaitwa nani? Sawa. Hujaandika jina lako, lakini pia sawa, naona ujumbe wako. Umeandika ujumbe sawa, na ushauri wanaosimamia uchaguzi au uadilifu kusimamia uchaguzi ili kuondoa usifahamu, kwani haki ikithibiti hakuna matatizo yoyote yale. Demokrasia Tanzania imewekwa kama kivuli tu, mbona kipindi cha uchaguzi hujakaribia wapinzani hawana shida, ila mchakato wa kujaza. Sawa, asante sana, shukuru sana. Naitwa Projesti Jioni Kato Kamara. Nadhani mnapaswa pia kuongelea hili la no reform no election. Bwana Lukambula anaongea kwa hofu. Bwana Lukambula unaongea kwa hofu. Bwana Tekla, naitwa Tekla kuhusu demokrasia Tanzania. Sawa, nakuelewa. Lakini pia anasema ipo vizuri sana Mheshimiwa Lukambula pamoja na Bwana Donald. Lakini vile vile Adrian Msua kutoka Ruvuma, na demokrasia ni pana, ina asili ya mkuki
kwa nguruwe.
kwa nguruwe binadamu mchungu. Haya. Sasa maoni ni mengi sana, maoni ni mengi sana. Chacha Kisieri. Sawa, nimekuelewa Bwana Chacha Kisieri. Maoni ni mengi sana lakini
Msome tu anasemaje kishini?
nitawasomea ujumbe wake baada ya hapo.
Off record.
Sawa. Donald, mimi nakushukuru sana.
Naam, nashukuru pia.
Nakutakia kila la heri katika ile ambalo unalifanya. Bwana Rukambura, mimi nashukuru sana kwa maoni yako. Sasa mtazamaji, haya ni maoni ya Bwana Rukambura na ni maoni pia ya Donald. Nasi tumekaa katikati katika kuhakikisha kwamba tunaijadili kwa kina demokrasia duniani. Kwa niaba ya Donald Ndaro Protas ambaye ni mgombea udiwani chama cha ACT Wazalendo kata ya Kitangiri, asante sana kuja kwenye kipindi Bwana Donald.
Nashukuru sana.
Kaka Richard Rukambura, mchambuzi wa masuala ya utawala bora pamoja na demokrasia. Mimi nashukuru sana, ametoa maoni mazuri na naheshimu sana kwa kweli. Wakati mwingine nitatoa nafasi kwa nyie mnaopiga simu kwa hivi sasa tuweze kuongea na nyie, bila shaka mna mengi. Jina langu ni Bernard James, nikutakie asubuhi njema.